Katika ziara yake ya kwanza kama makamu rais, Kamala Harris atazungumza na maafisa na viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Guatemala na Mexico kuhusu matatizo makubwa kama vile umaskini na ghasia, ambayo watetezi wa haki za wahamiaji wanasema ndio sababu kuu za raia wa Amerika ya Kati kuondoka makwao na kuja nchini Marekani. Ziara hii inakuja baada ya utawala wa Biden kufunga sera ambayo inawataka wale wanaomba hifadhi kusubiri nchini Mexico, sera ambayo ilipitishwa na rais wa zamani Donald Trump mwaka 2019. Sera ambayo ilishuhudia kurejea kwa takriban watu 70,000 kwenda Mexico katika kipindi cha miaka 2 ambapo sera hiyo ilitumika. Mtizamo wa umma kuhusu mpaka wa kusini mwa Marekani umepungua katika wiki za karibuni, wakati idadi ya watoto wasiofuatana na watu wazima waliokuwa wakishikiliwa na wafanyakazi wa doria ya mpakani kushuka kwa kiasi cha watoto 5700 katika wiki ya mwisho wa mwezi Machi na kufikia hadi watoto 677 mwanzoni mwa mwezi Mei. Bado watu wanajaribu kuvuka mpaka. Idara ya forodha na ulinzi wa mpaka ya Marekani imeripoti kwamba mwezi Aprili ilikabiliana na kiasi cha watu 180,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3 mwezi Machi mwaka huu. Ukusanyaji maoni uliofanywa na NPR na Ipsos mwezi Mei umebaini kuwa Wamarekani wanne kati ya watano walitaja suala la mpaka ndiyo tatizo. Baadhi ya wabunge wanasema kwamba wanaosimamia shughuli kwenye mpaka ni muhimu kuangalia hali ambazo zinawasukuma watu katika nchi zinazojulikana Northern Triangle, yaani El Salvador, Guatemala na Honduras kusafiri kuja kaskazini.
We are addressing the root causes of migration from the Northern Triangle countries, addressing the reasons why families send their children in the first place.
Tunazungumzia kiini cha uhamiaji kutoka nchi za Northern Triangle, kuzungumzia sababu kwa nini familia kwanza zinatuma watoto wao.
Warepublican wameukosoa utawala wa Biden kwa sera zake za mpaka, hasa kufuta baadhi ya juhudi za enzi ya Trump. Mbunge Steve Scalise alizungumza mwezi April.
Vice President Harris needs to go down to the border and see this for herself, because maybe she would then encourage President Biden to reverse his policies that have failed.
Makamu Rais Harris anahitaji kwenda kwenye mpaka na kujionea mwenyewe kwanza, halafu ataweza kumshawishi Biden kubadili sera zake ambazo zimeshindikana.
Harris leo amekutana na maafisa wa Guatemala na viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kesho Jumanne anaelekea Mexico City kukutana na maafisa wa serikali. Khadija Riami, VOA, Washington.